Jamani, amehangaika, amehangaika.
Kwa jina naitwa Happiness Flavian Nyendikuu, ni mtoto wa mwisho wa mzee Flavian Nyendikuu. Ombi langu ni kutaka utekelezaji wa hukumu ambayo inahusisha kupata haki ya umiliki wa kiwanja cha babangu. Mama yangu alifariki kwa mshtuko baada ya kuona hii kesi imeendelea tena, na babangu hajiwezi, ni mgonjwa sana. Narudi kwako Mheshimiwa Rais, wewe ni mama, tusikilize na utusaidie watoto wako. Hatuwezi, babangu hajiwezi kabisa, babangu ni mzee sana. Najua wewe ni mama, unajua uchungu wa kumpoteza mzazi. Sisi tumempoteza mama yetu kwa sababu ya hii kesi.
Mimi ni blogger naitwa Bwana Fortunatus Buyobe. Nafanya mara nyingi coverage ya mambo ya stories za uchunguzi. Nilifanikiwa kukutana na familia hii ikiwa na malalamiko yao. Familia hii inawakilisha sehemu ya wale wananchi wanyonge ambao wanadhulumiwa haki zao katika mazingira ya wazi kabisa. Kwa sababu mimi nimekuwa shahidi wa kila hatua waliokuwa wanapitia katika kutafuta haki yao. Kiufupi, mgogoro huu unaweza tukaanza kutoa historia yake kuanzia mwaka 1980 ambapo mtu aitwaye Kausen Kamela alimuuzia huyu mzee unayemuona hapa, mzee Flavian Nyendikuu, kiwanja. Kipindi hicho tusiseme kiwanja, tuseme ni shamba. Basi kutokana na mauzo hayo kukaja baadaye kuzaliwa kesi mahakamani ambapo mzee huyu alienda kudai, alifungua kesi ya madai namba 44 ya mwaka 1985 ya kutaka kupata haki yake alivyonunua, maana alikuwa kama wanakataa kununua hilo eneo. Mahakama katika mahakama ya mwanzo ya Kawe ikampa ushindi mzee na lile eneo, lakini muuzaji akuridhika, akaamua tena kwenda kukata shauri la rufaa katika mahakama ya wilaya Kinondoni, ambapo alifungua rufaa namba 28 ya mwaka 1986. Katika hukumu ile iliyosomwa na Mheshimiwa Hakimu Jiblea, alibatilisha maamuzi yaliyokuwa yamefanywa na mahakama ya mwanzo, akampa ushindi yule muuzaji ambaye alikuwa amekataa kwamba hakumuuzia huyu mzee. Mzee naye hakuridhishwa, akaenda mahakama kuu kudai haki mbele ya Jaji Kyando. Jaji Kyando katika maamuzi akawa tu ametoa maelekezo kwamba huyu mzee ni rightful owner wa ile eneo. Kuna kasoro chache alikuwa hajazikamilisha katika manunuzi. Akaambiwa kwamba anaponunua lazima aende aonane na serikali ya kijiji akamilishe zile taratibu. Kwa hiyo katika maamuzi ya Jaji Kyando mwenyewe akasema kwamba huyu mzee anaweza kwenda kukamilisha zile taratibu na akawa rightful owner wa eneo. Alipotoka hapo huyu mzee akaenda kufuata hizo taratibu kama kawaida, lakini yule ambaye ndio alikuwa ana claim kwamba yeye hakuuza lile eneo, wakati huyu mzee anaendelea na michakato yake mingine, huyu mzee akamuuzia mtu anaitwa Chacha. Kwa hiyo mzee akaja kujikuta tena ana mlolongo wa kwenda kwenye korido za mahakama akishindana na mtu anaitwa Chacha, kwa sababu Chacha alienda kukatia rufaa ule uamuzi uliokuwa umempa ushindi mzee huyu. Ile kesi imeenda imepigwa danadana. Tunashukuru Mungu, mwaka 2019 yakatoka maamuzi. Namaanisha mwaka 2020, kwa sababu kesi ilifunguliwa mwaka 2019. Katika kesi hakimu alivyotoa hukumu akampa huyo mzee haki kwamba huyo ndio mmiliki halali wa ile ardhi. Na kama mtakumbuka kuna baadhi ya video inatembea, kuna huyu mama alikuwa anashukuru, alikuwa anasema kwenye kwamba Magufuli ameingia ndio wamepata haki yao. Lakini kwa bahati mbaya furaha hiyo haikudumu muda mrefu. Haikudumu muda mrefu kwa sababu hawakujali kwamba baada ya ushindi wa mahakama walienda kuweka zuio, familia ya Nyendikuu ilienda kuweka zuio mahakamani kwamba hicho kiwanja, nikisema kiwanja sasa hivi natakiwa nitumie lugha kiwanja kuliko shamba, kwa sababu baadaye yale maeneo yalipimwa. Kwa hiyo huyu mzee akaenda kuweka zuio kwamba mtu yeyote asipewe hati kwa sababu yeye ameshakuwa mshindi. Msajili wa mahakama pamoja na kamishna wa ardhi wameamua vitu tofauti na wamempokonya huyu mzee haki yake. Kwa hiyo mimi naomba kwa unyenyekevu Ofisi ya Waziri Mkuu, nafahamu Mama Samia ni msikivu na nilipo hapa ananisikia. Naomba hili jambo basi angalau ulipe attention, ulifuatilie kwa ukaribu, angalau hao watu wapate haki zao. Ni miaka 30 sasa wanasota bila kupata chochote, miaka 39.
Kwa majina naitwa Simbet Lupogo, ni mwanataaluma wa sheria. Ni takribani miaka miwili sasa toka Disemba mwaka jana nimekuwa karibu na familia ya mzee Flavian Matthew Nyendikuu kwa ajili ya kuwezesha ufuatiliaji wa kuweka sawa utekelezaji wa maagizo ya mahakama kwa upande wa umilikishwaji wa eneo lake. Katika utekelezaji wa agizo hilo zimekuwepo nyaraka mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kufikishwa kwenye mamlaka husika ili kuwezesha umilikishwaji huo utekelezeke. Lakini toka Disemba hiyo na Januari hiyo mwaka huu mpaka hivi leo jambo hili limeshindwa kupatikana ufumbuzi wa jibu sahihi wa kumwezesha mzee Nyendikuu aweze kumilikishwa eneo hilo. Hiyo ni kutokana kwamba hakupakuwa na ushirikiano wa jibu sahihi kwamba mzee wetu eneo lake analipata au halipati, kwa sababu tayari eneo hilo liko chini ya umilikishwaji wa mtu mwingine. Ndani ya ukakasi huo uliojitokeza ni wazi kwamba haki bado haijatekelezeka kufika ukomo wake wa umilikishwaji wa mzee Nyendikuu. Hivyo unayoyaona machozi haya kwa familia hii ni kweli ni kitendawili, sababu pia hata wameshapoteza wapendwa wao kutokana na azma hii iliyojitokeza. Kwa hiyo ni wazi sasa kwa upande mwingine pia mamlaka zenye uwezo wa kusaidia zaidi kuwezesha haki kwa familia hii kwa upande wa ofisi ya waziri mkuu ambayo tayari ishasikiliza kilio cha mzee, kwa sababu pia kuna barua ambayo ilikuwa imetolewa na ofisi yake, barua ya tarehe 13 Disemba mwaka jana, ambayo ilikuwa imeonyesha wazi kwamba mzee baada ya kupeleka malalamiko yake ilielekeza kwamba asaidiwe aweze kupatiwa umilikishwaji wa eneo lake, lakini imeshindikana. Kwa hiyo kwa upande wa chozi hili ni wazi sasa, naomba ofisi ya waziri mkuu isituchoke, irudi tena kuona inamsaidiaje mzee wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama, tuna kilio hichi kwa wenye haki ambao haki zao bado zina mafumbo. Viwanja hivi ni kiwanja namba 21 20 na kiwanja 21 07 na 21 20 ni Kitaruelo, viko Kilongawima, Mbezi Beach.
Sasa kupitia 255 Global Radio, pata taarifa, maarifa, matukio na burudani kupitia vipindi vyetu vya kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa katika vipindi vyako bora kabisa. Kwa habari na mijadala ya kisiasa, usikose kuungana na Front Page kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Wewe ungewatoza kodi kwa ghafla, watu wote walipe tujenge lile bwawa wangejenga.
Kwa habari za kimichezo utazipata ndani ya Cross Dongo kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Wafanye si hayo hayatuhusu, lakini sisi tunajua hao hatuchechi, waoga.
Kwa habari za kijamii ungana na Waswahili ndani ya Kata Mbuga kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 8 mchana.
Sisi hata hatuwajui, walivyofika tu wakaanza kubomoa. Sisi hata hatuelewi.
Kwa wale wapenda udaku na habari za ndani za wasanii, usikose kufuatilia Hotpot kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 9 alasiri. Na kwa simulizi na mapito ya kimaisha, usikose kufuatilia Mapito kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 10 jioni. Interview za wasanii na burudani, usikose kufuatilia Bongo 255 kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 11 jioni. Hatujasahau ujio wa kizazi kipya katika burudani, tunawakuza kupitia Funky Friday kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni ni kila siku ya Ijumaa. Na kwa mawaidha ya dini ya Kiislamu usikose kufuatilia Ijumaa Adhim kuanzia saa 9 mpaka saa 10 jioni. Hayo yote utayapata mubashara kupitia Global Radio na Global TV. Global Radio, radio yako kiganjani mwako.
+255 Global Radio.